Saturini Manangwa ni mkurugenzi msaidizi nayesimamia masuala ya ubora wa huduma za uuguzi na ukunga Wizara ya Afya. Nimekuja hapa kushiriki kwenye mahafali kwa wahitimu nikiwa naiwakilisha wizara kwenye idara yetu ya mafunzo. Leo tumekuwa na mahafali katika hichi chuo cha Santa Maria kwa program mbili, kwa maana ya clinical medicine au maafisa tabibu pamoja na pharmaceutical technician kwa maana ya wafamasia wasaidizi. Na kubwa zaidi tumewasisitiza kwanza wahitimu kuhusu swala la maadili. Kama tunavyojua, huduma bora kwa mteja inaangaliwa pia namna unavyowasiliana na mteja. Kwa hiyo tumesisitiza kule wanakokwenda kwenye kufanya kazi wazingatie maadili na miko ya taaluma zao. Na sisi kama wizara pia kipaumbele chetu sasa hivi kama sekta ni ubora wa huduma, na ubora wa huduma bila kuwa na rasilimali watu ya kutosha inakuwa ni ngumu sana kufikia lile lengo. Sasa mwaka huu huwa tunakuwa na vikao vya kisekta vya kutathmini utendaji. Kwa hiyo katika mwaka huu katika tathmini, swala ambalo limejitokeza kwa uzito sana ni swala la upatikanaji wa rasilimali watu kwenye utendaji kazi kwenye sekta ya afya, ambapo sasa kama wizara tumejikomiti na tumeweka kipaumbele cha kuhakikisha tunaongeza wigo wa kuajiri kwa maana ya watendakazi kwenye sekta ya afya kwenye kada mbalimbali, hasa hasa ni pamoja na maafisa tabibu na wafamasia pamoja na kada zingine kama wauguzi na wakunga pamoja na wataalamu wa maabara. Kwa hiyo kwa kushirikiana kwa maana ya sekta kushirikiana na wadau mbalimbali, wadau wa maendeleo, tutaangalia namna gani tunaenda kuongeza nguvu kubwa na kufinance zaidi kwenye swala la ajira, kwa sababu kama tunavyojua kama serikali tumeboresha sana miundombinu katika miaka 7 iliyopita, tumeboresha upatikanaji wa vifaa tiba na dawa. Sasa hivi vitu vyote havitakuwa na maana kwa mwananchi kama hatutakuwa na watoa huduma na watoa huduma ambao wako mahiri na wanaozingatia maadili. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha huu ambao tunatarajia kwenda kuanza kwenye bajeti mpya, tutajitahidi sana kuongeza ajira ili yale majengo, ile miundombinu ikafanye kazi vizuri kwa ajili ya kukaribisha huduma karibu na wananchi zaidi.
Nashukuru kwa kutonipa nafasi ya kuongea katika baada ya sherehe hizi za mahafali ambapo sasa inaishia. Kwa kifupi, chuo chetu kinaitwa Santa Maria Institute of Health and Allied Science na kimesajiliwa kwa registration number HAS 194P. Chuo chetu kimeanza mwaka 2019 na sasa hivi hii ni graduation ya tatu. Kwa hiyo tuna program mbili ikiwa ni clinical medicine and pharmaceutical science. Na wahitimu waliohitimu mwaka huu wameongezeka kutoka na kiwango cha mwaka jana, leo wako 138 wakiwepo clinical medicine 67 na pharmaceutical science 71. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwa katika miaka hii mitatu. Tunategemea kwamba wahitimu hawa wataenda kutoa huduma kwenye jamii iliyotukuka, kwa sababu chuo chetu kinashughulika na maadili lakini na technical expert. Lakini pia tumeomba Wizara ya Afya ikiwezekana huko mbele ya safari wavisapoti vyuo vya dini ambavyo vinatoa, sio havitoi biashara, vinatoa huduma kwa ajili ya technical tutors wa kupata grant ya serikali kama wanavyofanya kwenye mashirika ya dini ya upande wa hospitali na kadhalika. Hiyo ni moja, lakini mbili, viwezeshe kuwe na uwepesi wa kupata full accreditation ili kuongeza uwigo wa kozi tulizonazotoa kwa sasa hivi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari mliokuja, tutasaidia kutangaza chuo, na wazazi karibuni Santa Maria College of Health Sciences, ni mahali safi na salama kwa mtoto wako kupata elimu. Asante.
Jina langu naitwa Lazarus Anosisi Mwakiposa, mwenyekiti wa mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, lakini pia mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Kinondoni na makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Wanafunzi waliohitimu leo tumejaribu kuwaasa Kwamba wamemaliza sasa chuoni, sasa wanaenda kuanza elimu nyingine ya kwenda kukaa vizuri na wananchi, kukaa vizuri na Watanzania. Nilichoomba kwa wanafunzi hawa, wanakwenda kuhudumia binadamu. Kwa hiyo kwanza wakawe wavumilivu, kwa sababu kazi yao ni wito, lakini pili wakawe na nidhamu ya kazi, nidhamu ya kazi, lakini pia upendo kwa mtu anayemhudumia, kwa sababu mgonjwa anapoumwa anaweza kaongea lolote kwa daktari. Daktari asikasirike, ajue kazi yake ni wito, na yule anayemhudumia hayuko sawa, anaumwa, ndio maana anaongea vile. Kwa hiyo naomba sana sana maadili, maadili, lakini pia na kukitangaza chuo cha Santa Maria walichosoma. Akifanya maadili mema, maana yake wengi watapenda kusoma Santa Maria. Akawe balozi wa chuo cha Santa Maria akiwahudumia wananchi vizuri, na wengi wapende kusoma Santa Maria kwa sababu ya maadili ya daktari.
Kwa jina naitwa Elizabeth Kanuda Maige. Mimi nimehitimu Pharmacy Level Diploma siku ya leo. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa hicho kitu ambacho nitaenda kuisaidia jamii yangu kupitia hichi kitu ambacho nimekisoma, sababu ni kozi ya dawa, ni kwenda kuwaelimisha jamii jinsi kuhusu matumizi mazuri ya dawa, kutumia dawa baada ya kupata vipimo kutoka kwa madaktari, pia matumizi mazuri ya dawa baada ya kupewa na famasia na maelekezo mengine. Pia nitatoa ushauri wa kutumia njia mbadala ukiachana na dawa, njia mbadala ya tiba ukiachana na dawa kama kupata lishe bora, mazoezi na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kuweza kuimprove afya yake ukiachana na dawa.